Anaitwa Zubeda Hamis Shaibu, ni mbunge wa jimbo la Mfenesini Zanzibar, na ni mjumbe wa kamati ya afya na masuala ya ukimwi. Marehemu alikuwa makamu mwenyekiti wetu wa kamati ya afya na masuala ya ukimwi. Kwa kweli tumeondokewa na mwenzetu, kiongozi shupavu, mchapakazi, muadilifu, msikivu, mtulivu, mwenye hikma na busara. Kwa kweli huu msiba tumepata pigo kubwa, wanakamati wa afya na masuala ya ukimwi, pamoja na wabunge sote, pamoja na wana Kigamboni wote. Mimi pamoja na kuwa ni mbunge natokea Zanzibar, lakini hapa Kigamboni pia na makazi, tunaishi hapa Kigamboni, na pia huwa mara nyingi napenda kutaniana na mheshimiwa, naambia mpiga kura wako mie, usinitupe. Anaambia mimi mpiga kura wangu tupo pamoja. Kwa kweli tuliishi vizuri sana na yeye. Alikuwa anatupa sana hikma na mawaidha mazuri, huwa anatupa maneno mazuri ya kupambana na maisha, jinsi ya kukabiliana, tusikate tamaa, tupambane, tufike ili tuweze kufika mbali. Kwa kweli kwa ni mtu saa zote yeye ukikaa naye anapenda kutupa moyo, tupiganie maisha, tupambane, tusikate tamaa. Zikitokezea fursa anatuambia tusiache kugombea. Kwa hiyo na sisi tunachangamkia fursa, tunagombea. Kwa kweli hayasemeki. Kwa kweli mara ya mwisho kubwa nilikuwa namtania tu, namwambia mheshimiwa mkurugenzi wa WHO wa kanda ya Afrika Mashariki na Kati, utakapokwenda kwenda kukalia kiti huko kwenda kuapishwa, na mimi unipe mwaliko, maana nakumbuka mara ya mwisho namwambia hilo, na sisi kama kamati utupe mwaliko tuje huko tusherehekee pamoja, tuwe pamoja. Lakini kusema la kweli hakufika wala kiti hakuwahi kukikalia. Kazi ya Mungu haina makosa. Sisi tuseme tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu, Mungu amlaze mahali pema peponi, amsamehe mapungufu yake, na sisi sote ni waja wake. Mwenyezi Mungu akituhitaji na sisi wakati wote tunaondoka. Kwa kweli tumeondokewa umma sana. Alikuwa marehemu ni mtu msikivu sana, mtulivu, anatupenda sote wanakamati, wabunge wenzie wote, yeye kwake watu wote sawa, hana mkubwa hana mdogo, yeye wake watu wote kwake sawa.